Kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo na mbunge wa Kigoma Mjini Zitto Zuberi Kabwe ameieleza mahakama ya hakimu mkazi Kisutu hii leo kuwa katika taarifa kwa vyombo vya habari iliyotolewa na chama hicho mnamo mwaka 2018 iliitaka jeshi la polisi kufanya uchunguzi wa kina juu ya mauaji ya raia katika kijiji cha Mpeta na hawakusema wazi kuwa mauaji hayo yalitokea. Zitto Kabwe ametoa maelezo hayo wakati akitoa ushahidi wake mbele ya hakimu mkazi mkuu Huruma Shaidi dhidi ya kesi ya uchochezi ya mwaka 2018 inayomkabili kiongozi huyo. Pia ameeleza kuwa taarifa ya mauaji yaliyotokea aliipata kutoka kwa wananchi pamoja na maelezo yaliyotolewa na jeshi la polisi ambayo aliyasoma katika vyombo vya habari kuhusu watu wawili na raia wawili kuuawa katika kijiji cha Mpeta, pia kutoka kwa mbunge wa Kigoma Kusini kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Hasna Mwilima alipolieleza bunge kuwa wananchi wa jimbo lake zaidi ya 20 wameuawa na kutaka uchunguzi ufanyike dhidi ya mauaji hayo. Akiendelea kutoa ushahidi wake, Zitto amesema baada ya kutoa taarifa kuhusu mauaji hayo ya raia, serikali ilipeleka watendaji 8 katika kijiji cha Mpeta, ikiwemo aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani Kangi Lugola, na maafisa wa polisi waliohusika na mauaji yale walihamishwa vituo na wengine kushushwa vyeo. Baada ya kusikiliza ushahidi huo, hakimu mkazi mkuu Huruma Shaidi ameahirisha shauri hilo mpaka siku ya kesho ambapo Zitto Kabwe ataendelea kutoa ushahidi wake kuhusu kesi ya uchochezi inayomkabili. Zitto anakabiliwa na mashtaka matatu ya uchochezi yanayodaiwa kuyatenda mnamo Oktoba 28 mwaka 2018 katika mkutano wa chama cha ACT Wazalendo na waandishi wa habari uliofanyika katika ofisi za makao makuu ya chama hicho Kijitonyama jijini Dar es Salaam.